Mimi kwa majina naitwa Elkana Jacob, ni kijana wenu hapa Nyali, na Mungu akitujalia itakapofika mwaka wa 2027 nitakuwa pale kwa debe kuwania kiti cha ubunge.
Walemavu kutoka eneo bunge la Nyali wameahidi kumuunga mkono mgombea wa ubunge wa Nyali mwaka 2027 Elkana Jacob pamoja na mgombea wa useneta Charles Mghenyi. Walemavu hao wakiongozwa na Charity Chahasi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea walemavu la Tunaweza, wamewataka viongozi hao vijana kuwa na maono ya kuwatumikia na kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu.
Tunashukuru sana mheshimiwa wetu. Sisi tunajua ya kwamba uko pamoja nasi na tunajua ya kwamba hii safari tutaenda sote pamoja. Ninaamini ya kwamba mambo yote tumeyaongea hapa, tumeyasema hapa, tunaenda sambamba na hiyo mambo na tutaenda pamoja na wewe na walemavu wengine wako hapa, wengine utakutana nao wakati mwingine, so that tuweze kusonga mbele katika hii safari ya 2027. Tuone ya kwamba mmepita na mkiwa huko na masuala ya walemavu mnayaangazia.
Kwa upande wake, Elkana Jacob amewataka watu wenye ulemavu kushikamana kuwa kitu kimoja na kujitokeza kwa wingi wakati wa usajili wa wapiga kura. Aidha, ameahidi kuwatetea ili kuhakikisha wanapata haki zao ambazo kwa muda mrefu zimepuuzwa.
Sisi kama viongozi wenu vijana tunajua ile changamoto mnaopitia. Tunajua hata zile sheria ambazo mmepitisha zinakanyagiwa mahali fulani. Tunaomba tafadhali mtushike mkono. Tukifika pale mbele, zile nduru, zile kelele tutakazopiga, tunakuwa tunapiga kelele na nduru zenu. Kuna usajili wa kura tunaanzisha hivi karibuni, tena mkubwa zaidi. Tutaenda kijiji kwa kijiji, tutabisha milango, tutakuja eneo hili hili hapa hapa, na kutakuwa na kituo. Ambia jirani yako, jirani yako ambia jirani mwingine, tujitokeze kwa wingi. Na ile siku ya upigaji wa kura tutoke kwa wingi, ili wale viongozi ambao mnaowataka katika uongozi waweze kuwafaa.
Naye mgombea wa useneta Charles Mghenyi amesema kuwa watu wenye ulemavu wameachwa nyuma kimaendeleo na hawajatambuliwa ipasavyo. Ameongeza kuwa ataweka mikakati kuhakikisha mwakilishi wa walemavu anatoka ndani ya jamii hiyo na kwamba sheria zinazolinda haki za walemavu zinatekelezwa kikamilifu.
Tangu devolution ianze, tangu tuwe na county government of Mombasa 15 years, sio? Lakini we don't have even a single policy in place ya kusaidia watu ambao ni walemavu. Hiyo ni haki ama si haki? Lakini kuna viongozi washaikuja wakaketi chini na waandikishe mkataba na walemavu, sababu hawajatambulika, si ndio? Lakini mimi nataka kupatia challenge yetu leo. Mwaka ujao ni mwaka wa kisiasa, na sisi wote jamii ya walemavu Nyali, tukishikana wote jamii ya walemavu tuwe na sauti moja. Yule ambaye mnasema ni nominated MCA lazima atoke kwa jamii.
Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.